Yara.
Mzee.
Vipi baba?
Baba, nimeloa.
Kwa nini umeloa?
Nimeloa, nimeloa.
Na mvua?
Unajua kuna moment ifikie tuseme tu ukweli. Kama Singida Black Stars ni timu kutoka Amerika ya Kusini, watuambie. Singida Black Stars ni timu ya kutoka South Africa, watuambie. Haiwezekani Simba tukicheza na Singida ndo ubaya ubwela unafanyika. Yaani Singida imekuwa ni timu inaonewa, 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 inaonewa. Singida akicheza na Azam, refa anatenda haki. Singida akicheza na Yanga, refa anatenda haki. Yaani Singida akicheza tu na Simba, hehe, balaa utaliona uwanjani. Nashindwaga kuelewa kanuni za mpira especially za marefa zipo kwa niaba ya Singida akicheza na timu zingine, sio Simba. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini naumia nikiona Singida ananyongwa kwa sababu
Kwani leo kwenye mchezo wa leo wa Singida dhidi ya mnyama Simba Sports, shida ilikuwa wapi?
Shida alikuwa refa, shida alikuwa refa kwa sababu Singida kimbinu aliwini.
Ndiyo.
Kimbinu kabisa, unaona Singida baada ya kufungwa goli la kwanza alikaa chini akatulia akacheza mpira taratibu without pressure. Unaona kabisa Singida aliwini. Yaani yule kocha wa Singida alimuwini kocha ya Simba. Refa akaona usintanie.
Alikamata game.
Hey! Singida amenyimwa penati ya kwanza, Khalid Aucho anachezewa kwenye boksi. Clear, clear penalty. Yaani ile ni clear ambayo haihitaji maelezo wala VAR. Singida wakalalamika wakasema fresh, sisi ni timu ndogo. Singida anapata penati ya pili clear. Refa haoni hata aibu. Watu waambie Singida ni timu kutoka Tanzania au ni timu kutoka Singida ananyanyasika kwenye ligi.
Kwa maana wamenyimwa penati mbili.
Singida ananyanyasika. Yaani msimu uliopita Hery Sasii kafungiwa kwa ajili ya kuipendelea Simba mechi dhidi ya Singida. Na huyu refa tena wa leo asirudi kwenye ligi ya NBC.
Goli la mwisho la mnyama Elie Mpanzu kibisa wala.
Goli la Mpanzu ni clear, clear, clear offside. Offside kabisa. Kabla mpira hujatoka kwa Clatous Chota Chama, Mpanzu ashasogea mbele ya beki. Kabla mpira hujatoka, Mpanzu alishatoka mbele ya beki. Umeelewa vizuri? Kama Mpanzu alishatoka mbele ya beki, tafsiri ya offside ni nini? Si mshambuliaji akiwa mbele ya safu ya ulinzi ya mpinzani. Ile ni clear offside, sema Singida. Umeelewa vizuri? Anaonewa. Na mimi nimeona kipindi goli linafungwa, refa aliinua mkono. Kwa watu wakarudie.
Line 1.
Refa wakati aliinua mkono offside.
Ndio.
Umeelewa? Mpanzu akaendelea kushangilia. Refa anamwangalia Kibendera, Kibendera ameshusha. Refa anafanyaje? Aketa kati, lakini ile goli ni clear offside. Na haya mambo yataendelea mpaka lini? Haya mambo kwenye ligi yetu ya NBC mpaka lini? Refa unainua mkono offside. Baadaye refa unashusha. Mara
Maanake kwa nikikusikiliza kwa matukio yako, maanake kama mwamuzi mchezo ulimshinda.
Ulimshinda. Ulimshinda kwa upande wa Singida, akauweza kwa upande wa Simba, kwa sababu sisi tumetimiza malengo yetu, goli mbili alama tatu kibindoni fresh, lakini kuna watu wanaumizwa. Mimi ni sikufichi.
Ile penalty sio kwamba labda pengine alikuwa offside Gede.
Gede hakuwa offside, Gede hakuwa offside kabisa kabisa, kwa sababu kipindi Lamine Jarju anapiga ule mpira kwenda kwa Kasari, Gede alikuwa nyuma ya beki. Umeelewa? Kasari ameucheza, Gede akachomoka akagusa mpira, Kasari akaenda akacheza miguu, refa akameza filimbi. Itanichukua miaka zaidi ya 1000 kuwaelewesha watoto wangu kwamba ile sio clear penalty, ile Kasari hakugusa mwili, wakati kila kitu kiko open. Kasari alitoka na hajagusa mpira.
Winga ya Singida ile muda wote ulikuwa unasema Robinho sio nani?
Yule anaitwa Lamine Jarju, ni Lamine Yamal wa Bongo, anajua hadi anakela. Lamine Jarju mtu na nusu.
Ndio.
Anajua sana yule bwana mdogo. Lakini Singida kiukweli nadhani kwenye hili watakuwa wamepata fundisho kwamba waache kulialia Simba tutawadhulumu mpaka lini? Waache kabisa, waache kulialia, waache.
Bana MCHOME, kabla ya mchezo watu walikuwa wanasema kwamba Singida ikicheza na Simba kuna utofauti na Singida ikicheza na Yanga, na bila shaka
Tumeushuhudia.
Unadhani hii inachagizwa na nini?
Hii inachangizwa na kwa nisikilize, acha ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe niambie Simba tumecheza mfumo gani? Nitajie kiungo ambaye wakati alikuwa anapiga pasi pale kati alikuwa nani? Tulikuwa tunaruka ruka tu. Libasi akimbie pembeni. Tunaruka, Libasi akimbie akapiga vipass. Shomari Kapombe atoke akapiga vipass. Pale namba 10 wa kutengeneza mipango ilikuwa hamna. Simba tumecheza bila namba 10, so anaangalia mpira kwenye TV. Kuna nafasi clear kabisa alipata Mwangosi. Free header, goli ambalo halihitaji VAR. Kampa goli kipa.
Mwangosi Mbaraka Mwangosi.
Baraka Mwangosi. Kwa unakuja Yule mchezaji sio aliyemleta Simba amrudishe alikomtoa.
Unazungumziaje lakini?
Mchezaji hafai hata kukaa benchi Simba Mwangosi.
Hujaridhishwa na kiwango chake?
Hafai, sio kiwango, hafai hata kuwa shabiki wa Simba yule. Kiwango kidogo.
Anicet Aula ameanza kufungua ukurasa wake.
Wa kawaida. Wa kawaida. Wa kawaida. Sio magoli yale nayosemaga. Yaani goli la Simba ikikosekana set pieces, ikifungwa goli lingine ni offside. Refa anameza filimbi. Goli la Anicet Aura sio ni papatu papatu lile. Ba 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 ba. Yanga kaenda pale Singida kagonga draft kapata goli tatu. Safi, refa hadi kibendera hajaguswa. Hamna hata malalamiko uliyasikia. Leo utaona penati mbili, wachambuzi wote Instagram wanasema Singida kanyongo. Kwa nini mechi za Singida na Simba lazima Singida azulumiwe? Kwa nini? Kama Singida hatuwawezi, tusiwe tunapeleka timu uwanjani Simba tu tuna relax. Simba kama tunajua kabisa Singida hatuwawezi, tusipeleke timu, tu relax, tuendelee na maisha mengine. Inawezekana, why not?
Kwa hiyo
Tunajua kabisa Singida hatumwezi kwa sababu mimi haya maisha ya kusemwa mtaani nishachoka.
Mnyama anaondoka na alama tatu.
Sasa hivi nikitoka naambia wakubebwa, wakubebwa. Yaani kila tukicheza na Singida, kila tukicheza na Singida lazima refa amue mechi.
Inakuumiza.
Inaniumiza ndio, kwa nini Singida ananyongwa?
Lakini si ndio ubaya ubwela wenyewe.
Ubaya ubwela sio kudhulumu watu, ubaya ubwela kupiga mtu magoli mengi.
Ye Zanzibar Simba mwenyewe kadhulumiwa pia.
Kazulumiwa which, kazulumiwa hweni.
Goli halali.
Goli halali.
Goli halali refa ameitakati. Goli halali refa ameitakati.
ulipaswa kufurahia lakini kilichotokea leo.
Mimi kiukweli kilichoniumiza mimi ni Singida kudhulumiwa. Simba kumfunga Singida kwa quality ya Simba sasa hivi misimu mitatu minne hatuna uwezo huo. Haki ya Mungu Singida unajua hatuna quality, hatuna kiungo mpishi, hatuna uwezo wa kumfunga.
Hamna?
Watu wamesajiliwa lakini
Wamesajiliwa wapi? Wanarukaruka tu pale mbele. Mimi niwaambie tu kina Loemba which hajacheza leo Loemba.
Si wakina Loemba.
Mimi niwaambie tu ukweli. Refa kiukweli mimi kwangu leo Mchome Mapovu ndio man of the match kwa mchezo wa leo, na subiria kamati.
Kwenye mchezo wa leo. Huyu Mpanzu Kibisawala amerudi sasa.
Mpanzu kafunga goli zuri la offside, nimpongeze, ameweza kutumia nafasi na ameweza kumshinikiza Kibendera kwamba leo goli ni halali, kwa sababu baada ya kufunga Mpanzu hakutegemea maamuzi ya Kibendera, aliendelea kushangilia. Kipindi hiko refa akanyanyua mkono juu offside, kaendelea kushangilia, Kibendera kashusha, ngome imetoka kati, maisha yameendelea. Yeah, of course goli zuri sana Mpanzu Kibisawala.
Nini? Nini sasa unaweza kusema kwa ratiba ambayo mko nayo? Mmeanza kule na Singida, mmepata alama tatu. Ratiba sasa inapoenda back to back.
Ratiba ni nyepesi, nadhani mchezo mgumu ulikuwa ni huu wa Singida, na mimi nilikuwa namuona kabisa Simba tunaangusha alama mbili au alama tatu, na ukiangalia kabisa mchezo ulivyoendeshwa tulikuwa kweli tuna haki ya kupata hayo matokeo, alama mbili au tatu tulikuwa tunaziacha nani Singida Airtel pale, lakini refa akasema yani ni mie.
bana, mimi nikurudishe kwa Ino Jospin Ndoemba. Kipindi anakuja alitajwa kama X factor pale Simba na tunaona mwalimu anamtumia kama force number 9 kwa kiwango chake, kwa namna ambavyo amecheza katika mchezo wa siku ya leo. Kuna namna anakuonyesha kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa.
Innocent Loemba kiukweli yule ni mchezaji wa Jayrutty, sio mchezaji wa mashabiki. Jayrutty amemsajili kwa niaba ya Simba, sio kwa niaba yetu. Kiukweli Loemba anatimiza majukumu yake. Kwangu mimi naona angalau anacheza.
Anacheza
Loemba anacheza, lakini sio kwa ile heshima ambayo tulikuwa tunaitegemea kwamba ya X Factor mchezaji pendwa wa mashabiki ndio yule. Yule ni mchezaji wa Simba, ni wa kawaida, anacheza vizuri kwangu mimi. Lakini
Kwa hiyo akianza Ino Loemba pale hamna haja ya Selemani Mwalimu wala Jonathan Sowah.
Selemani Mwalimu ni forward, Jonathan Sowah ni forward, Loemba ni namba 10.
Anacheza kama force number 9.
Wanamforce namba 9. Ile wewe ukisikia neno force namba 9 ina maana ya uongo, so yenye
Ya uongo uongo.
Anafiti afiti.
afiti hawezi kufiti, hawezi.
Mchome Mapovu, tumalize sasa.
Naam.
Ujumbe gani ambao unaweza kumpatia kocha wako Steve Barker, kwa sababu wewe ni moja kati ya mashabiki wa Simba nguli kabisa?
Steve Barker bana, timu imemshinda na nadhani viongozi wanaona kinachoendelea bila nani hawa bila refa kuingilia kati hizi mechi, unaona kabisa tulikuwa tunaumbuka leo. Timu haina mipango, timu inategemea set pieces na cross na corner. Basi without hapo Simba ishinde. Kwa hiyo nadhani atengeneze timu, aendelee kupambana. Kama timu imemshinda aachane nayo, tutafute kocha mwingine, maisha yaendelee.